Leo tukapata nafasi ya kukutana pahali kama hapa. Pili, tumtakie rehma kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie juu yake pamoja na aila zake na masahaba zake wote na aila zao na jamii muslimina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niseme wanayanga, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru kwamba leo jambo letu limeanza vizuri, limeanza hali ya hewa si ya mvua si ya jua, hali ya kati na kati. Unajua Yanga wakiwa na jambo lao, hata Mwenyezi Mungu huwa yuko pamoja na sisi. Mimi nilosimama mbele yenu, mkisikia kuna mzee Zanzibar anaweza kufa kwa Yanga, ndo mie mzee Bobea.
Makofi tafadhali.
Mi ndo mzee Bobea, niko Zanzibar, ndo wenye Yanga sisi. Na Yanga Zanzibar siku zote inaanzia toka kichwa mpaka miguu, lazima wawe Yanga. Na kwa uthibitisho huo, hapa tunaye mkuu wa wilaya ya mjini. Mji wowote siku zote anakuweko kwanza yule mkuu wa wilaya wa ule mji, lazima wawe Yanga katika Tanzania.
Kabisa.
Kama hakuwa Yanga mambo yake yanakuwa hayaendi vizuri, lazima uwe Yanga. Na huyu bwana Yanga mkubwa sana. Vikao vyote vya maandalizi ya kumfanya rais wa Yanga aje hapa, yeye kashiriki na ndiye aliyoviongoza.
Makofi tafadhali.
Na leo akasema anazo kazi za kiserikali na mambo mengine, lakini lazima aje kwenye shughuli hii kwa sababu inamhusu. Kwa hivyo mie mzee wenu nipita kwenye sehemu za siasa na maneno mengi. Sasa sitaki sasa hivi niwe msemaji. Namkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa wanayanga ili aseme chochote, alafu tuendelee na shughuli yetu. Mheshimiwa, karibu.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hapa Yanga oye. Mimi naitwa Rashid Simai Msaraka, ni mkuu wa wilaya ya Mjini. Nitambue uwepo wa msemaji wetu wa timu yetu ya Yanga, Brother Ally Kamwe, na wazee wote ambao tuko nao hapa wa Yanga na wanayanga wengine ambao siku ya leo mtakutana nao nyinyi wenzetu pamoja na wengine watakaokuwa sasa hivi wako safarini, wanatoka maeneo mbalimbali ya shamba kwenye mikoa mengine ya kaskazini Unguja na kusini Unguja, watakuja kujumuika na sisi kwenye jambo letu hili. Kiufupi, mimi leo nipo kwa nafasi yangu ya mwanachama wa Yanga. Sipo kwa nafasi yangu ya ukuu wa wilaya, nipo kwa nafasi yangu ya mwanachama wa Yanga. Leo tuna kiongozi wetu anakuja, ni lazima sisi wanayanga sote tuwepo. Na nichukue nafasi hii kutoa salamu za mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, maana sisi katika mkoa huu wa Mjini Magharibi tupo wakuu wa wilaya watatu na tunaongozwa na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Kati ya wakuu wa wilaya watatu, wakuu wa wilaya wawili ni Yanga na mkuu wa wilaya mmoja ndo yuko kule kwa wale jamaa zetu wale.
Lakini tumebahatika kuwa na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pia naye ni Yanga. Kwa hivyo leo asubuhi hii yeye yuko kwenye majukumu mengine, lakini mchana Mheshimiwa Rais wetu wa timu yetu atakapokuwa anazungumza na wanachama atakuwa naye katika kikao hicho. Kwa tumepanga leo kikao chetu cha saa 7, tunategemea pia na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa atakuwepo na sisi ili kuifanya siku yetu iwe nzuri zaidi. Lakini mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha Zanzibar na kuwakaribisha katika wilaya ya Mjini na kuwakaribisha katika mkoa wa Mjini Magharibi. Katika mkoa huu Yanga ni wengi zaidi kuliko kitu chochote kile. Kwa hivyo jisikieni muko nyumbani, na hapa ndio penye Yanga ambao kwa kweli huyo mzee alivyosema kwamba anaweza wakafa kwa Yanga, nataka niwathibitishieni kwamba hayo maneno aliyozungumza ni ya ukweli kabisa. Hapa kuna watu wanaipenda Yanga kuliko kitu chochote. Kwa hiyo nikuhakikishieni kwamba muko katika mikono salama, jambo letu litaenda vizuri, tumelipanga vizuri, na kila siku sisi tunakuwa tunaiombea timu yetu kuhakikisha kwamba inaendelea kufanya vizuri. Na kusema la kweli, huu mji tumeushika. Nataka nikwambieni, ningewatajia aina ya viongozi wakuu tulionao ambao ni Yanga hapa Zanzibar, nyinyi wenyewe mngeshangaa. Lakini ipo siku watakuja kujitambulisha wenyewe. Itoshe tu kwa leo kusema kwamba Yanga ni timu kubwa, ina wanachama wengi, inapendwa na watu wengi, na sisi hatukuja Yanga kwa bahati mbaya. Mimi binafsi Yanga ni timu ya urithi. Imeanza na babu yangu na mababu zangu mpaka mimi mwenyewe nimeikuta hivyo hivyo. Na mimi katika familia yangu hakuna mwana Simba hata mmoja.
Mashallah.
Kwa hivyo Yanga hapa tumedominate kusema la kweli. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na niwatakie kila laheri, na nitumie nafasi hii kuwakaribisha viongozi wote wa Yanga pamoja na Mheshimiwa Rais wetu ambaye yuko njiani, muda mfupi tu atafika, tutakuwa naye, tutaendelea na ratiba yake mpaka pale jioni itakapokuwa imemalizika. Basi baada ya kusema hayo, nitumie nafasi hii pia nitake msemaji wetu naye aseme chochote ili hii itifaki ikae sawa sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi. Makofi kwa msemaji wetu bwana. Piga hapo, piga hapo, piga hapo, piga hapo. Piga hapo.
Mheshimiwa Rashid, mkuu wa wilaya ya Mjini, wazee wa Young Africans ambao mmekusanyika hapa, wanachama, mashabiki, ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kabla hatujazungumza mengi, ningeomba tutumie sekunde 5 kumsikitikia mkuu wa wilaya mmoja katika watatu wa hapa ambaye amekuwa kolo. Tumsikitikie kidogo.
Parapanda linamuhusu.
Msiba huo.
Zito kweli kweli.
Mheshimiwa, siku ya leo kwa kipekee kabisa ni siku ambayo kiongozi wetu mkuu wa klabu yetu Engineer Hersi Said, rais wa klabu yetu Young Africans, atakuja hapa Zanzibar, atakuja na maneno ambayo amekuja kuyazungumza hapa. Kwa hiyo kwa protokali ya kazi, mimi sitakiwi kuwa mzungumzaji sana katika eneo ambalo rais wa taasisi yetu atakuwepo. Sisi tunashukuru kwa kutukaribisha, tumepata mapokezi mazuri na tunaamini tutakuwa tuna siku nzuri mpaka tunamaliza programu ya leo. Muda mfupi ujao, kama ulivyodokeza, rais wa Yanga atawasili hapa na tutawatangazia waandishi wa habari, wanachama ambao tuko nao hapa na ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kwa nini Yanga ipo Zanzibar na nini Yanga tumepanga kufanya hapa Zanzibar. Lengo kubwa ni kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya Al Ahly. Ni mchezo mkubwa, mchezo ambao umeshikilia, unaweza kusema hivyo, heshima yetu barani Afrika. Al Ahly ni mpinzani mkubwa, hivi karibuni anakwenda kucheza pia klabu bingwa ya dunia. Maana yake mpinzani huyu ni mpinzani sahihi kwa kuiheshimisha klabu yetu kama tutapambana na kupata matokeo mazuri. Kubwa ambalo naomba niwaambie wanachama kupitia kwako mheshimiwa, safari hii Jumamosi tunataka tubadilishe kidogo mapigo. Mapigo ya Jumamosi tunataka tupige bara na visiwani. Tunapiga bara, tunapiga na visiwani. Tusimpe nafasi ya Mwarabu kupumua.
Yes.
Apigwe bara na apigwe na visiwani. Jumamosi heshima ya klabu yetu ibakie juu. Kwa haya machache, tunashukuru kwa mapokezi haya. Tumsubiri rais wetu afike, twende kwenye programu rasmi ambayo ametuleta hapa sasa.
Makofi kwa semaji bwana.